Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Kila nikijiuliza, kwani zamani kulikuwa hakuna mishakazi mpaka watu wakaimba wanaume tumeumbwa mateso? Ah, ila sasa hivi nyimbo hizo hakuna. Sasa hivi tu mjini msingi kiuno meshatendwa bye bye. Nani wewe Simbilisi?
Abe baba.
Njoo mama. Wewe hivyo vitambaa vipi? Una udugu na Tupac? Maana muda wote umejifunga tu vitambaa hivi ka Tupac.
Hapana baba, kwani si umeniita? Hii ni fasheni tu baba.
Kwa nini umetoboa pua au una fashion?
Kutoboa pua ndiyo.
Sawa. Je, mimba yako ina miezi mingapi au unayo hujui?
Hii mimba mi sijui, labda tumuulize mama.
Kwa hiyo mama ndo mwenye mimba au mimba ni ya kwako mpaka tukamuulize mama?
Ni ya kwangu, lakini tumuulize mama kwa sababu mimi hii mimba ni ya mtoto wake mama.
Mimba yako wewe nimuulize mama?
Mi sijui sasa. Mi najua tu nimebeba mimba, lakini sijui ina miezi mingapi.
Wewe dishi.
Dishi, mi ni beseni, sio dishi.
Tungu ni kama upanga mgumba wewe.
Utajua mwenyewe.
Eh? Unapa watoto wakubwa kama vile unashinda kuwatumia. Ile fursa ile muone kwanza mzee wako alivyopauka. Wewe jiangalie. Ujiangalie.
Yaani upo umekuja nyumbani kwangu unitishie.
Sio kwa watoto wale.
Nitakuogopi.
Wewe. Unajua niweza eh? Eh? Na bado hujasema, nitakuonyesha. Nitakuonyesha mimi ndio Tina.
Tena la kuogea, sio la vyombo, angalau linakaa ndani. Eh, ya kuogea eh? Du. Eh. Kivumbi. Give me your water.
Water ndo nini?
Ah. Maji ya kunywa. Mma. Mma mma ma.
Ah, mma. Ah, sawa baba.
Alafu hiyo usiniite nite baba. Sawa.
Eh?
Usiniite baba. Sawa. Yaani kimwangalia kwa macho ya ndani kama ana shape, muda mwingine kama ana shape. Huyu inaonekana yule tumbo lake wa yule mtoto bado hana miguu miguu. Inabidi kuongezea miguu na mikono.
Hey, yaani leo kina mramba mama ananiambiaga hiyo mikojo wawekee wale wa wifi zangu. Leo namwekea mme wake, hii atakoma kia Mungu.
Leo tena, leo tena wapanga sheria ya shule yangu. Haya, imekuwaje? Nywele umesuka mtindo, socks ameno sketi yako, socks hujavaa, ikawaje? Eti mna matatizo gani watoto?
Hakuna tatizo.
Ila mnajisikia mnavuja shule yenyewe mnavyotaka, si ndio?
Hapana.
Ana mwenzio yuko wapi?
Anaumwa.
Kwa hiyo mwenzio akiumwa, sogea hapo. Mwenzio akiumwa mnafanya tu mnavyojisikia nyinyi. Yaani minywele hivi jamani, kweli hivi. Hii minywele imesuka staili za nini shuleni kwetu? Jamaa watuharibia hii shule nyinyi, ona sketi. Socks nyinyi. Eh?
Hamna kitu.
Yaani
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi.
Eh?
Ni ajabu sana.
Amenisamehe.
Nikusamea nini?
Sirudie tena kwa mchafu.
Urudi kwa mchafu? Ili mara ngapi naongea kuhusu uchafu nyinyi watu wawili nyinyi?
Mara pili.
Yaani shule kama vile shule mnaenda mnavyojisikia. Ni watoto. Na mnaharibia hii shule. Yaani nataka ndili na nyinyi watoto nyinyi. Nyinyi mnafanya hivi na wao wanasuka wanavyojisikia wao. Hii minywele hii.
Isiyoeleweka hii. Eti nataka nani wenye shule wasike nyawo wajisikia, si ndivyo?
Hapana.
Kwa nini mnafanya hivi sasa? Kwa nini mnakuwa ipo hivi kwenye shule yetu?
Rudi tena.
Nimechoka misamaha yenu. Toka hapa tuone tukuone. Toka! Shenzi wewe.
Yule mume wake sijui yule sijui ndo nani, akisha kunywa tu lazima aje pale. Ngoja. Ngoja nichukue na maji. Maji yakae hapa. Kojo lina wiki hili. Mama yangu, leo kojo analinywa baba. Simuongezee maji, nimuongezee maji. Wacha nimuonee huruma. Aficha hii chupa kidogo nikamatwe.
Hatari sana. Katika hii nyumba inabidi nikawachukue ndugu zangu kijijini wote niwalete waishi hapa, alafu watoto wote nafukuza.
Ngoja nimpelekee baba kojo. Kojo la mama hili. Mama anakojoa ovyo. Ngoja nikawape wanywe kama supu.
Wewe unapeleka wapi maji?
Maji baba kanituma.
Ah, haya.
Haya mama.
Au nikiona mambo yaeleweki na nampa mama au vitu vizuri, mwisho wa siku nauza nyumba.
We baba. Shika baba, tumbo linauma.
Ndio ukubwa huo similisi. Na nikwambie wewe urefu wako jinsi ulivyo wewe kama unaenda kwenye umisi.
We, ngoja niwahi. Hey.
Ah, mbona unaochukua Miss Tanzania? Labda tu ukutane na Miss Waarabu akufanyie fanyie fitina.
Eh, baba kweli?
Eh.
Baby, vipi bwana?
Maji mbona yana chumvi? Maji mbona yana chumvi?
Hivyo si ndio hizi? Umeweka nini hapa?
Lakini mama, haya maji haya ni yale ulioweka kwenye chupa, nilikuwepo nampa nani yule wifi zangu wale, nilikuwepo nawapa yale maji, ukaniambia kila mgeni akija nimpe yale yale.
Ndio mpaka babako.
Sasa mama, lakini wewe si ndio umesema ndio na baba nimempa.
Maji yana nini? Naona kila mtu kaduaa, yana nini?
Mke wangu, nakumbuka wewe ulifuatilia hili swala la watoto ambao watu walipeleka kule kwa ile baba yao. Sasa kama ulipata mawili matatu, hebu nipe mrejesho wa haya.
Mume wangu, ni kweli kabisa hilo swala nimelifanyia kazi kwa kina kirefu sana, na kabla sijachukulia maamuzi, kuna mtoto alikuja hapa anajiita 45, aliletea taarifa juu ya wale watoto, akaniambia kwamba wale watoto mliowatupa shimoni wananyanyasika sana, na ukifanya mchezo wanakufa. Yani akanifanyia hivi kiuga kufa, si unajua tena eh?
Eh.
Nilishtuka kidogo mzee Balongo. Sikuchelewa wala kupoteza muda, nikasema niende huko huko.
Sawa sawa.
Nikamplease nafsi yangu, nikaenda mpaka pale. Kabla sijafika katika kuingia ndani, nakutana na mama yao huyo.
Ni rahisi kuja wala wa matele pale ambapo
Wasanii wanaimba bwana, kama mdada mmoja nyimbo yake ni Lisa hai ex pole ah, mara mama vipi?
Poa baby.
Mzima? Ha? Asubuhi si unaona bado sijapata, mimi nategemea labda ushaingia jikoni, kumbe ndo kwanza mwenzangu anakuja anacheka cheka tu hapa.
Nimefurahi tu baby, leo umenizipia, nimesikia unaimba nyimbo nzuri.
Mimi nilikuwa msanii zamani, wewe uko hujui mkubwa wangu anaimba sasa hapa ananifundisha, wewe uko hujui. Kanuna kana msanii ndani kuna Diamond tupo hapa tumepoa, si unajua?
Basi twende studio tukatoe nyimbo na mimi.
Basi wasiwasi haraka haraka hapo nipate kunywa, si unajua?
Sawa mume wangu.
Tupo manake wewe mwenzangu ushavimbisha, mimi bado sijavimbisha.
Sio mimi wewe.
Fanya chao basi.
Kwa mwanamke la bwana, sikwambie mtu. Nikiwa nakaa hapa peke yangu nilikuwa napata shida mpaka nimwambie yule dada fanya hivi. Matusi kibao. Bora kwanza mimi nilipooa. Kwa la bwana, sikwambie mtu.
Nikampa salamu za kawaida. Akanijibu shit. Okay, sawa. Wale watoto hawajambo, nimekuja kuwatembelea na kuwasalimia. Alichonijibu mzee Balongo, kwa hali ya kawaida usingemwacha. Na kitendo kutoka kumfanyia yule dada ambaye ni mamake wale watoto anajiita hilo jina. Anabeba umama ambao haumuhusu wa kunyanyasa watoto namna ile. Aisee, ningemfuta yule. Sio kwa hasira zile alizonipandisha siku ile ya kumuuliza swala la wale watoto kunyanyasika. Manusura yake yule dada ni wale wa binti kupita kuokoa ule ugomvi. Maana yake ulikuwa ugomvi kama mafuta taa. Yule mama nitamfuta. Na kama tusivyofanya kazi kwa wakati wa haraka, wala watoto wakanusuru wakapata maisha ambayo tulikuwa tunaishi nao, yule mama sitomwacha. Ni bora nikaenda nikaozea jela, lakini watoto wangu wapate nafuu ya kuishi. Sasa na wala sitaacha, labda ajirekebishe.
Kweli.
Siku ya pili baadaye watoto wale wanakuja tena. Na wauliza hali zenu, mama hatujala. Hebu beba huo uhusika wewe kama mzazi ambao uliozaa. Nikaingia ndani kwa huruma, nikawaletea chochote kitu, wafungue angalau kinywa. Yaani tumezoea kipindi kile tunawapa juisi wanamwaga, yani wanakunywa kwa madaha madaha. Hali niliyoiona hapa juzi baada ya kuwapa zile juisi ni za masikitiko. Yaani wana kiu humo humo, wana njaa humo humo, yani ile kunywa kwa haraka haraka panga
Ni pole pole.
Taratibu mtakaba wanangu.
Maskini.
Na nikawasii na kuwabembeleza kama mama. Nikawaambia na kule nitakuja, ila asiwaambie kama walifika huko. Maana yake inawezekana akiwaambia wakaongeza kupiga mara saba sabini.
Sana sana.
Kwa hiyo hali halisi ya wale watoto baba, mume wangu ni hiyo.
Kwanza mke wangu nikupe pole kwa haya yaliyokukuta. Kwa sababu unavyoumia na mimi naumia hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Unajua hata hapa mtaani sasa tutakosa kuonekana kama ni watu wema, kwamba tumewatoa hapa tumewapeleka kule wakanyanyasike. Halafu nafsi zetu pia hazitaridhika kwamba sisi tunataka tuwalee hapa kwa upendo na mapenzi makubwa, ili baadaye na wao wajenge maisha yao. Halafu na matokeo yake tunawapa yule ambaye ni baba yake aenda kwa nyanyasa, mpaka unasema kijana kwamba wanaweza wakafa. Kwani wafe bwana? Sasa sikiliza, mimi na wazo moja. Serikali imeshawahi kutusaidia. Ukienda polisi kuna kitengo maalum wanaita dawati la jinsia na watoto. Mimi nafikiri tutafute maelezo na vielelezo ili uwe ni ushahidi, tupeke pale polisi kwenye hicho kitengo cha dawati la jinsia na watoto, ili tupeke ripoti hawa waweze kuchukuliwa hatua.
Hilo la kufanya mzee Balongo.
Kwa sababu tutakuwa na ushahidi mkubwa sasa.
Wanasema huruma sio malezi.
Kabisa.
Yaani pote ya mbali.
Kabisa kabisa.
Miaka 40 nilionayo inatosha bwana, wala nikaozee Segerea wala watoto wapate maisha mazuri.
Segerea hapendi, watakwenda wale.
Tuwa sasa pali kwa la. Alizongo kwa na nisumbua. Mama chanja. Telete bwana mai mazingira. Naliandalia hapo nipate pate moja ya moto moja ya baridi. Niweke tu hapo chini mke wangu, si unajua? Hawezi na mama shida, asante. So kwa mwanamke watajijua wenyewe. Naona ndo tayari vipi sasa? Mbona chai yenyewe hii ya nyeupe kinoma, vitafunio sioni.
Baby, mimi niliona tu uvivu kwenda dukani, maana nilikuwa najisikia vibaya. Nimekuletea hivyo hivyo tu, nimeweka nini ile
Umeweka mchaichai. Basi poa, ngoja nifasi.
Ngoja baby, usinywe.
Unanifurahisha sasa, sijui vipi ndo mahaba mapepe au vipi?
Kunywa tu baby, au kunywa.
Unajua mapepe sana mami. Huu mchaichai au nini?
Ndio baby, hiyo chai.
Chai ndo na harufu hii. Yaani hata hiyo chai yenyewe kama haijatiwa sukari haina ladha kama hii. Harufu mbaya, ladha mbaya. Ni nini sasa hichi?
Hamna baby, ni chupa labda nitakuwa nimeosha vibaya.
Kwa makini bwana, unanishaje mimi vitu kama hivi?
Sawa, nisamee.
Shika.
Samee.
Shika. Toa. Shaniharibia mudi kabisa.
Sasa mpaka nyimbo gani zilikuwa?
Kuna jambo nataka niseme na wewe kidogo. Nadhani wewe ndio mama yake na yule binti anaitwa 45.
Hamna, mwanangu anaitwa 45, anaitwa Regina.
Oh, bila shaka ndio huyo. Sasa nataka nikwambie tu kitu kwamba sisi wengine huku nje tumegundua kwamba yule mtoto ana akili nyingi sana kuliko nyinyi wazazi wake mnavyomchukulia. Kwa sababu nasikia nyinyi mnamuona tu kama hana akili, lakini sisi tunaona kwamba ana akili nyingi sana. Kwa mfano, kuna mahali kwenda akakuta wenzake wanateswa, wananyanyaswa, wanasumbuliwa sana, na yeye akagundua kwamba ile sio jambo zuri. Akatoka kule akaja akatuletea taarifa sisi huko. Sasa jambo kama hilo kwa kawaida haliwezi kufanya na mtu ambaye hana akili, na kwa kawaida pia jambo hilo lisingefanya na mtu mdogo kama yule. Nitegemea jambo hilo lingefanya na mtu mkubwa, kwa maana ya kwamba mtu mwenye akili za kiutu uzima. Kwa hiyo basi, kama yule mtoto ameweza kulifanya hilo, akili yake ni ya kiutu uzima, akili yake ni kubwa, akili yake ni nyingi. Ndio maana mimi nasema hivyo. Sasa ningeshauri tu msiendelee kumlea kwa kumtukana, kwa kumchakamaa, unaona? Kwa sababu tukifanya hivyo au mkifanya hivyo mtasababisha tumpoteze yule mtoto, na tukimpoteza yule mtoto tutakuwa tumepata hasara, kwa sababu hata taifa la kesho au kesho kutwa itamkosa mtu wa maana sana. Ningeomba tu mumlee katika mazingira ya kukanya. Najua ana mapungufu kama vile wizi wizi na udokozi, mumhofishe basi kutokana na mambo anayofanya. Kwa mfano, mwambie bwana, ukiiba unaweza kukamatwa, aibu. Ukiiba unaweza kukamatwa ukapigwa, unaweza ukaumizwa, mwingine anaweza ukafungwa, mwingine hata unaweza ukauawa. Ili kusudi ikitokea bahati nzuri kwamba akiogopa anaweza akaacha yale matendo na akabaki kwenye mstari, atakuwa mtu mzuri kabisa.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, mimi nitaongea naye.
Sawa.
Ah, sawa, asante.
Haya, karibu.
Haya.
Wewe Nyauba wewe. Hey, wewe leo, hey, kazi unayo. Hey. Sasa leo ndo mwisho wako. Umenisikia? Hivi vitu vyako hivi toka navyo, toka nenda kwenu, njoo.
Lakini mama, kwani mimi nimefanyaje?
Haya, kilichokufanya unyoshe babako wewe, sogea njoo huko. Kilichokufanya unyoshe babako mikojo ni
Mama, wewe siku ile si ndio uliniambia kila mgeni akija nimpe mikojo. Hadi yule mwanao Rahim nilimpa mikojo, wewe si ndio ulisema?
Mama, samahani, na shida kidogo, tunaweza kumpata mume wako?
Mume wangu hayupo. Shida? Niwasaidie nini?
We dada, mbona tujibu nyodo namna hiyo? Sisi na wake wenzio eh? Kila na busara kwako zimeondoka eh? Si ndio manake?
Taratibu. Upo? Yaani kama leo umekuja kishari, mimi nipo kishari zaidi.
Hey, usitutishe. Nakwambia usitutishe. Hey. Nangu endelea, naona kiswali kinasema panga sasa hizi.
Basi tusigombane. Tusigombane kabisa kwa sababu si shida yetu iko tunaona na mume wako.
Hapa mume wangu mida yake ni jioni ya kurudi.
Sijui saa ngapi tunaweza kumpata?
Kuanzia saa 10:10.
Okay. Saa 10. Sawa basi, nafikiri tujipange mke wangu kwamba tutamtafuta kwa muda huo ili tuje tumpate kwa sababu yeye ndio muhimu zaidi. Basi haina shida, mradi umeshatufahamisha hivyo, sisi tutajipanga, tutafuta muda tutakuja kuonana naye. Maana shida yetu kubwa sisi ni kuonana naye.
Aya, sawa.
Wewe mtoto shetani kweli wewe. Nakwambia baba amekushinda. Huyo mimi mtoto wangu umempa mkojo wewe. Eh?
Wewe nikwambia nani wape mkojo? Kwani ndio mpaka laimu?
Mama, hadi wakina wipi niliwapa mikojo siku ile uliniambia mwenyewe hapo mikojo umekojoa mwenyewe ukaniambia niwe
Pumbavu wewe. Wale sawa kele. Sawa au sawa au haki yao wape tu, lakini sio watu wengine mpaka laimu mwanangu. Wewe hapa nyumbani pamekushinda. Hapa pamekushinda hapa, wewe unakwenda kwenu.
Lakini mama, mimi sina nauli, naenda.
Wewe usiniambie bila kwenda una nauli. Toka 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 toka.
Aya, naenda mama naye.
Toka. Na hiyo watoto wako kazalia huko.
Toba ya Rabi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ah, Kendi.
Shikamoo baba.
Marhaba, Kendi.
Kendi mwanangu, eti mimi nakutesa?
Wewe dada. Stop kadi mbili. Wewe unaishi naye hapa? Huyu wewe ndio unaishi naye. Unapomuuliza maswali kama mbele yetu, ajibu nini? Eh? Maana yake ajibu ovyo kama unataka wewe. Mwache sisi tumuulize. Na tukishindwa kumuuliza tutamtafuta kwa wetu kama anaishi mazingira kama haya unapotibidulia budulia domo kama sisi watu wazima kama hivi, huyu unamfanyaje?
Kwani wewe mama, mbona unapenda kunipanda tena kichwani? Eh?
Hii ni namba nyingine kabisa. Haya mazoea uliokuwa nazo na wenzio huko, koma. Mwanangu, hebu endelea, naona hali ya hewa ishaharibika hapa.
Eti Kendi, hebu tuambie tulio kweli. Unaishije hapa? Maisha yakoje? Unanyanyaswa, unasumbuliwa, unapewa tabu yote?
Hapana, sisi hatunyanyaswi.
Hapo kidogo nicheke.
Mbona wewe unanifanya uroka hivi? Ndio kana maisha mazuri ndio kwa hivi. Wewe toka nyumbani kwangu kwa hivi.
Mnataka ongea ukweli gani? Mtoto kashasema simnyanyasi.
Tunaongea na huyu na wewe wacha kukua ustaarabu. Tunaongea na mtoto. Tunataka tumuulize.
Kendi mwanangu. Sikupi chakula.
Utanipa.
Swape hela shule.
Natugaia.
Ama kweli msiba sio lazima mtu afe. Huu nao ni msiba. Mama, kweli malipo ni duniani, na ukiwa kwa upanga lazima na ufe kwa upanga. Yaani sina hata muda mwingi wa kujieleza kuelewesha wewe. Iko hivi, muosha kuoshwa. Sasa kwa kifupi, mimi na mjomba tulishampeleka Kamdoli India akafanyiwa matibabu. Baada ya kufanyiwa matibabu akaona hali hapa nyumbani haieleweki, akaamua auze nyumba. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi na wewe nataka tutafute pa kwenda.
Yaani ningeona wa maana kama mngeenda polisi au mngeenda kwenye hospitali ya jamii, sijui kwenye dawati, sijui la haki za watoto, sijui la nini, hapo kidogo tungeongea lugha moja, lakini kwa staili hii
Yaani sio daftari za jamii, ustawi wa jamii. Sio umeeleweka vizuri eh? Huko kote padogo. Hapa kwenye mkono wangu peke yangu uenei. Nini kote mbali huko? Eh? Nikisha kukandamiza kidogo ndio utakapenda kwenye daftari la jamii na inaitwa ustawi wa jamii.
Usinitishe bwana, wewe nenda huko.
Ila mlango ngoja ngoja. Huyu kwa staili hii huyu. Na kwa muonekano huu wa majibu anachopa huyu. Mimi siwezi kuendelea kuvumilia. Polisi namuhusu.
Hey! Na wewe ungefunua ili domo lako hili, ungeongea unafiki, ungenikoma. Hebu ingia ndani.
Mambo kwa ushahidi.
Hebu toka hapa na wewe, unaleta nuksi tu tena, wewe ndo nuksi kubwa hapa nyumbani. Wangu mimi nitaishi. Nafanyaje mimi? Ui. Oh. Ah, Mungu wangu. Hivi kweli? Hivi kweli nyumba imeuzwa kweli? Eh, ona mimi nitachanganyikiwa. Mwanangu Laimu sasa. Mwanangu Laimu anajua hili jamani. Mwanangu Laimu sijui kwa.
Twende haraka godoro lenu haraka. Waangalie kwanza. Vikojozi wakubwa nyie. Haraka kazaneni. Ndio nini hivyo kunifanyia hivi eh? Yaani mnakojoa, afu godoro mnaliacha nyie mnaenda kuzurura, si ndio? Awatoleni nani?
Mama, sio mikojo, maji hayo kwa bahati mbaya tumemwaga kwenye godoro.
Mama, hii sio mikojo. Kumbe nini kasio mikojo hii?
Ndiyo mama, tukawa tunacheza bahati mbaya ndio ikadondoka maji yakamwagika.
Kwa maana na mimi sina akili, si ndio? Maji haya wakati mikojo.
Mama, sio mikojo, maji hayo kwa bahati mbaya tumemwaga kwenye.
Hivi ni watoto mnanitafuta nini mimi? Mnataka nifanye nini? Mbona mnakuwa gumu kunielewa? Hebu akeni godoro pale. Haraka. Haraka. Sogeni hapa. Haraka bwana. Niangalie sura yao. Nyinyi waone kwanza. Subirini. Yesu alifanya makini na kutoka ndani alafu mnakataa. Si ndio? Wewe usinijibu mimi wewe unakojoa wewe. Fanya pamoja nini eh?
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi. Ni ajabu sana.
Naongea na nyinyi mnanichukulia nini? Agaragara chini haraka. Wewe garagara. Garagarani hapo ndo garagara. Wewe garagara nimekwambia. Ainuka. Niangalie sura yao. Unafungua nyaso. Nyie. Niangalie. Garagara chini. Ah, garagara ninapoongea mnielewe. Mgaragara haraka kwenye matope. Hivyo ndo unapogaragara. Kimbilikeni. Iangalie kwanza.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele
Nyanyuka. Niangalie sura yao eh. Nyinyi? Yaani watoto nyinyi ninavyowachukia nyinyi watoto jamani nyinyi.
Sana naona moyo unatafuta majibu.
Subirini.
Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka, japokuwa Mungu.
Mwazani, hicho ndio kinachoendelea kipindi sipo nyumbani. Nashukuru Mungu kwa kunionyesha machafu yako Mwazani. Kumbe huo ndio ushenzi unaendelea dhidi ya wanangu. Toka Mwazani, toka Mwazani, toka nyumbani kwangu, sitaki kukuona Mwazani, toka.
Samehe mume wangu.
Toka Mwazani, toka. Toka Mwazani. Toka. Sitaki kukuona Mwazani.
Ama kweli mkataa pema pabaya panamwita, na mwana kulitafuta mwana kulipata. Nenda na hili, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Haya, nenda ulimwengu kwa kufunza.
Ah, maskini wanangu, poleni sana, poleni sana. Inukeni wanangu. Ah, maskini we. Ah.
Ah, mzee, mimi nashukuru kwamba umejionea ule ukweli, na sisi tulikuja ili tupate uthibitisho juu ya haya ambayo tuliwaambia tunayatokea kwa watu wako, lakini kwa sababu umejionea, basi sisi hatuna jingine la kusema, ingawa wewe ulituaminisha kwamba unaye mlezi mzuri atawalea kwa upendo, kwa unyenyekevu na mapenzi makubwa, lakini leo matokeo ndio haya. Sasa sisi hatuna la kusema zaidi ya kuambia kwamba umejionea mwenyewe, utajua mwenyewe la kufanya. Kikubwa kwa ushauri tu kwamba utafute mlezi mzuri atakayewalea kwa upendo, lakini ukiona umeshindwa kabisa, tafadhali tafadhali sana na kuomba warudishe kwetu.
Nisameheni mimi watoto wangu, pia nisameheni mimi mwanangu, mimi ndo mkosefu, na ndio maana wanangu wamepitia shida hii.
Nafikiri umenielewa mzee. Asante. Nafikiri mke wangu tumelimaliza hili. Sisi tutakuwa tukiwatembelea na kujua maisha yenu yanavyoendelea wanangu. Kwaherini eh. Mbaki salama watoto eh.
Yatima tima tima chokora oh hiyo.